إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ونهى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، لأن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، كما ثبت ذلك في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, na usieni vile vile kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah ndio jambo pekee litakalotufanya sisi kuweza kufaulu vyema hapa duniani na kesho akhera. Vile vile ndugu zangu katika imani, tutambue ya kuwa takwa ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi, na vile vile wasia huo Allah alihusia umma waliopewa kitabu kabla yetu. Uthibitisho wa hilo tulilolisema ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na viko katika milki ya Allah vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia umma waliopewa kitabu kabla yenu, na vile vile tukahusieni nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu unwani yake tutakumbushana juu ya faida taqwa, faida za uchamungu, faida za taqwa. Tutaanza kuelezea kiufupi kabisa maana ya neno taqwa kisheria. Ndugu zangu katika imani, taqwa kisheria ni kalimatun jami'atun li af'ali alkhairi alqawliya walfi'liya wali'tiqadati wanniyat. Taqwa katika sheria maana yake ni neno lililokusanya matendo yote ya kheri, matendo ya kimaneno na vile vile matendo ya kimatendo na vile vile matendo ya kiitikadi na matendo ya kinia. Na taarifu nyingine ya taqwa, an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqayatan, ujalie baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Kizuizi hicho kinakuzuilia wewe kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo takwa katika maelezo ya kisheria. Ndugu zangu katika imani, ama kuhusiana na amri ya takwa katika dini ya Uislamu, tutambue ya kwamba Wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia pekee wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuhusia sisi, na vile vile Allah akawahusia watu waliokuwepo kabla yetu. Allah anasema katika Qur'an, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia umma tuliowapa kitabu kabla yenu, na vile vile tukahusieni nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in takfuru, na mkikataa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, tambueni ya kuwa ni vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi amejitosheleza, hamida, mwenye kuhimidiwa. Ndugu zangu katika imani, wa wasiyatu taqwa hiya wasiyatu rasuli sallallahu alayhi wasallam liummatihi. Tutambue ya kuwa wasia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia pekee ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuhusia kwa umma wake. Fa'an Abi Umamata As-Suddi ibn Ajlan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwadaa yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hija yake ya kuaga, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, wasallu khamsakum, na vile vile msali sala zenu tano kwa wakati wake, wasumu shahrakum, na vile vile fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, wa addu zakata amwalikum, na vile vile tekelezeni zaka za mali zenu, toeni katika mali tulizowaruzuku zaka ikifikia kiwango. Wa ati'u umaraakum tadkhulu jannata rabbikum, na muatii viongozi wenu mtaingia pepo ya Mola wenu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo Allah ametuhusia sisi na akahusia umma aliyokuwepo kabla yetu, na vile vile wasia kumcha Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusia umma wake wasia huo. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqillaha haythuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na vile vile ufuatilize baya kwa jema ili jema lile liweze kufuta baya. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu katika imani, wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia muhimu sana ambao ndio urithi tulioachiwa na Allah vile vile na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuhusiane baina yetu. Ama faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwanza kabisa, at-taqwa sababu litaisiri umuri al-insan, ucha Mungu ni sababu pekee inayofanya kuwa mepesi mambo ya mtu. Ukitaka mambo yako, shughuli zako ziwe vizuri, ziende kwa wepesi, kusiwe na ugumu ndani ya shughuli zako, basi eka mbele jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, waman yattaqillaha, na yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah anajalia katika mambo yake mtu huyo wepesi. Kama katika biashara zako, katika shughuli zako binafsi kuna ugumu mwingi sana unauona katika maisha yako binafsi, unaona mambo hayaendi, vurugu vurugu, basi eka mbele uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Takasa nia yako vyema kabisa kuwa ninamcha Allah na ninatekeleza haya kwa kumridhisha yeye. Wallahi utaona mambo yako yamenyoka, Kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwa atakayemcha yeye basi atamfanyia mambo yake kuwa mepesi. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye anatoa sadaqa, wattaqa, na akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na akatoa sadaqa yale mambo, akasadikisha yale mambo mazuri, fasanuyassiruhu lilyusra, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutamwepesishia mambo yaliyokuwa mazuri. Mambo yake yote ambayo ni magumu tutayaondoa na tutamwekea yaliyokuwa mepesi. Hiyo ni faida ya kwanza ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sote ndugu zangu katika imani, tukitaka kufanyiwa wepesi mambo yetu, basi ni juu yetu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile faida ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taqwa sababun lihimayati al-insani min darari ash-shaytan. Uchamungu ni sababu pekee ya kumlinda mwanadamu kutokana na madhara ya sheitani. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu katika Qur'an, innal ladhina ittaqaw, hakika ya wale ambao wamemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha massahum ta'ifun minash shaitan, pindi wanapopitiwa na upitifu wa shaitani wakajisahau wakayatekeleza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kwa kujisahau, kwa kupitiwa na shaitani, tadhakkaru, wanakumbuka kuwa haya tunayoyafanya Allah ameyaharamisha. Fa idhahum mubsirun, pindi wanapokumbuka ghafla wanakuwa wao ni wenye kufanya nini? Kuona njia wanayoelekea, yani wanarudi katika mstari. Kwa hiyo ukiwa wewe unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anakuwa anakuepusha na madhara ya shetani. Ukiteleza kidogo, Allah anakurudisha katika mstari wa haki. Ndugu zangu katika imani, tunaona wengi katika Uislamu au katika umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wamepotea, na hali ya kuwa watu wale wanaitambua haki, wanaujua ukweli, lakini wameacha ukweli ule na kufuata mambo mengine ambayo sio ya ukweli. Sababu iliyowapelekea haya yote ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa vazi la uchamungu. Laiti kuwa angewapa vazi hilo, basi wangeongoka na kuachana na upotofu wanaofuata, wakafuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taqwa sababun litaftihi albarakati min as-samai wal ard. Uchamungu ni sababu pekee inayopelekea kufunguliwa baraka za mbinguni na vile vile baraka za ardhini. Dalili juu ya hilo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratul A'raf, walau anna ahla alqura amanu, na laiti ya kwamba watu wa kijiji wangeamini, watu wa mji wangemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaqau, na baada ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yote anayoyapenda Allah na kuyaacha yote anayoyachukia Allah, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema basi watu hao ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema tungewafungulia wao baraka kutoka mbinguni na vile vile kutoka ardhini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika sehemu yoyote ile, katika mji wowote au katika kijiji, ukiona kunazidi ukame, kunazidi shida, chunguza vizuri katika sehemu ile, Wachunguze vizuri watu wanaoishi katika mji ule, utagundua ya kuwa ni watu ambao wamekithirisha maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida nyingi mno, na faida hizo ni manufaa yetu sisi hapa duniani na vile vile manufaa yetu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, faida nyingine ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, at-taqwa sababu fi tawfiqi al-'abdi fi al-fasl baina al-haqqi wal-batil wa ma'rifati kulla minhuma. Ucha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu pekee ambayo inamfanya mwanadamu, inamfanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutofautisha, kuweka ukuta baina ya haki na batil. Na vile vile ucha Mungu ni sababu pekee inayofanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujua haki ni ipi na vile vile kuitambua batil ni ipi. Ucha Mungu unamfanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutambua njia iliyonyooka ni ipi na vile vile kutambua njia iliyopinda ni ipi. Ushahidi juu ya hilo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kuamini uwepo wake na kuamini vile alivyoviumba kwamba yeye ndo ambaye ameumba, na kuyatekeleza yote aliyoyaamrisha na kuacha yote aliyoyakataza. Huku ndio kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kumwamini Allah ni kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema in tattaqullaha, mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waumini, yaj'al lakum furqana, Allah subhanahu wa ta'ala atawajalieni nyie kitafautishi ambacho kitawajulisheni nyie kupi kuzuri na vile vile kupi kubaya. Kwa hiyo ukimwona mtu ameachana na uchamungu, mwangalie vizuri. Ukimwona mtu hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, mwangalie njia anayopita, unakuta anapita njia ambayo sio kabisa. Ukimwona mtu ameachana na mafundisho ya Allah, vile vile mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwangalie mtu yule njia anayopita, unakuta anakoelekea hakujui, vile vile anakotoka hakujui. Lakini hii yote imetokana na kule kutokuwa na uchamungu katika moyo wake. Ndugu zangu katika imani, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha na kuacha aliyoyakataza, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa aminu birasulihi, na vile vile mumwamini mtume wake, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia mara mbili ya rehema zake. Mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatupatia rehma mara mbili. Rehma zenyewe ni hapa duniani na vile vile kesho akhira. Wayaj'al lakum nura, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala tukimcha yeye na vile vile tukimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam atatujalia sisi nuru. Nuru gani hiyo? Na nuru inatusaidia nini? Tamshuna bihi, nuru hiyo inatuangazia sisi kule tunakoelekea. Hii ni faida ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala na ukamwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Allah atakujalia mwangaza ambao mwangaza ule utakumulikia kule unakoelekea. Kinyume na hivyo, utakuwa unakoelekea ni giza, na vile vile unakotoka ukiangalia huoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ni muhimu sana, na ni jambo ambalo ndio ufaulu wetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Tukitaka kuishi maisha mazuri hapa duniani, ni wajibu kwetu sisi Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile tutambue ya kuwa uchamungu wa mtu upo ndani ya moyo wake. Uchamungu wa mtu sio mavazi, akawa anavaa kanzu muda wote, mashallah, anavaa sunna, anafuga ndevu. Huo sio uchamungu. Uchamungu halisia upo ndani ya moyo wake. Mavazi ni sheria tu, mtu anafuata kwamba Uislamu umeamrisha mtu avae hivi, basi anavaa, lakini huwezi kutambua ndani ya moyo wake kuna nini. Kwa hiyo ili kuweza kufaulu vyema, lazima tuwe wacha Mungu ndani ya moyo kwanza. Nyoyo zetu tuzitakase na tuzivishe vazi la uchamungu na tuondoe vazi la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ukamwona mtu nje ni mzuri na dhahiri yake ukamwona uko mtaani anaonekana ni mtu mwema, lakini huwezi kujua siri ambazo anazifanya. Huwezi kujua akiwa peke yake, akiwa amejificha, ni mambo gani ambayo anayafanya. Kwa hiyo uchamungu ni kuweka ndani ya moyo na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa katika mambo yako ya siri na vile vile ukiwa katika mambo yako ya dhahiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصى الأولين والآخرين بتقواه في كتابه فقال: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول صلى الله عليه وسلم في أحاديثه الشريف: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, na usieni vile vile kuhusia nafsi yangu mara pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kama tulivyotangulia kusema uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia uliojitenga pekee Allah aliwahusia watu waliowapa kitabu kabla yetu, na vile vile Allah akatuhusia sisi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, at-taqwa sababun lilkhuruji min alma'zaqi wa husuli arrizqi wasi'ati lilmuttaqi min haythu la yahtasib. Uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kutoka mtu katika umaskini, ni sababu ya kutoka mtu katika shida, tabu anazozipata mwanadamu. Sababu itakayomfanya atoke katika tabu zile na shida zile ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile wahusuli riziki, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu pekee itakayomfanya mwanadamu kuweza kuipata riziki. Riziki yako ambayo unaitaka uipate, ukitaka kuipata kwa wepesi, basi juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'ati lilmuttaqi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yule anayemcha anampanulia riziki yake, min haithu la yahtasib, kwa njia ambazo yeye mwenyewe hazijui, kwa njia ambazo wewe hukutarajia kwamba ungeweza kupata riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria uipate riziki ile. Kwa hiyo ukitaka kupata riziki kwa njia nyepesi, ukitaka kupata riziki kwa namna ambayo hukutarajia kuwa utapata riziki hiyo, basi juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani, waman yattaqillaha, na yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia mja huyo matokeo mazuri. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na vile vile huyo anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamruzuku kwa njia ambazo hazijui. Allah anakupatia riziki kwa njia ambazo hukutarajia kuwa riziki ile utaipata. Ukiona maisha yako ni magumu, riziki ni ngumu kupata, na hali ya kuwa una imani unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na una imani unamwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi ni juu yako kujiongezea uchamungu. Ukijiongezea takwa, utashangaa milango ya riziki itafunguka, milango ya riziki itapanuka, riziki utazipata kwa njia ambazo ni nyepesi. Kinyume na hivyo, utataptap kila kona, utazunguka kila unapopaona, lakini vile vile utazidi kuona maisha kuwa ni magumu. Kuepukana na hayo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Allah atakufungulia riziki na atazifanya riziki zako kuwa nyepesi kuzipata. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, at-taqwa sababun linaili wilayati llah. Taqwa, uchamungu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu pekee, ni sababu iliyojitenga itakayokujalia wewe na kukufanya wewe kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akupende na kukunusuru, basi ni juu yako wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ukitaka Allah kuchukie na kuzungushie maadui, ni juu yako kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, in awliyauhu illa almuttaqun, hawakuwa vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaomnusuru Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unayatekeleza yote anayoyapenda na aliyoyaamrisha na ukaacha yote aliyoyakataza na kuyachukiza, basi wewe unakuwa ni miongoni mwa wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamnusuru Allah na Allah anawanusuru. Allah subhanahu wa ta'ala kwani amesema katika Qur'an, in tansurullaha yansurkum, ukimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi vile vile Allah nani ananusuru. Kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyasimamia yale maamrisho yake na kuyasimamia makatazo yake yasitekelezwe. Ukawa unaamrisha watu yale maamrisho naye mwenyewe unayatenda, na unakataza watu yale makatazo naye mwenyewe unayaacha. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi mno katika watu hawatambui jambo hilo, kuwa ukimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala yeye pia anakunusuru. Na vile vile watu hawatambui ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala vipenzi wake ni wale wanaomcha, lakini wale wasiomcha Allah subhanahu wa ta'ala wao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile Allah anasema katika Qur'an, wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin, na kwa hakika wale madhalim waliozidhulumu nafsi zao kwa kutekeleza yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni vipenzi baadhi kwa wengine, wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla wao ni ambao wanapendana baina yao na kunusuriana baina yao na kusaidiana baina yao, lakini wallahu waliyul muttaqin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mpenzi na anayenusuru wale wanaomcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuwa mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Hili ndio jambo pekee litakalokufanya mimi na wewe kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kila kitu chako kitakuwa salama hapa duniani, vile vile kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, sababu nyingine na faida ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taqwa sababun li'adami al-khawfi min dararin wa kaidi al-kafirin. Ucha Mungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio sababu ambayo inamfanya mtu kutokuwa na hofu kutokana na madhara na vitimbi vya makafiri. Ukitaka kuepukana na vitimbi vya wasiokuwa Waislamu kwa ujumla wao, ni juu yako kushikamana na ucha Mungu. Ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akunusuru kutokana na maadui yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala akunusuru wewe mwenyewe kushikamana na misimamo yake na mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuepushe na maadui na vitimbi vyao na madhara yao, basi ni juu yako wewe mja kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, ikiwashikeni nyie, ikiwapatani nyie shari au jambo la kheri, basi wao linawauma. Waislamu wakipatwa na mambo mazuri, makafiri wanakuwa ni wenye kuchukia. Wa in tusibkum sayi'atun, lakini mkipatwa nyie Waislamu mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkipatwa na jambo baya, yafrahu biha, wao wanakuwa ni wenye kufurahi na jambo lile baya lilowapata. Waislamu wakipata madhara duniani, hakuna kafiri hata mmoja anayesikitika kutokana na Muislamu kudhurika. Huo ndio ukweli. Bali wao wanakuwa ni wenye kusherehekea kupatwa kwa Waislamu kwa dhara lile lilowapata. Waislamu wakipata misiba tofauti tofauti, kafiri anakuwa ni mwenye kusherehekea na kufurahika. Lakini Waislamu wakipata mafanikio ya aina yoyote, Waislamu wakauendeleza Uislamu wao kwa jitihada zao, dini ikawa inaenea kila kona ya dunia, kafiri siku zote anakuwa ni mwenye kuchukia na atafanya kila mbinu atakayoiweza kuweza kutokomeza Uislamu usiweze kuenea. Lakini kuweza kujikinga na haya yote yasiweze kutokea kwa hiyo Muislamu, Allah anatuambia tufanye nini? Wa in tasbiru wa tattaqu, lakini mkisubiri juu ya madhara yao, juu ya maudhi ya makafiri, watattaqu, na vile vile mkamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yadhurukum kaiduhum shay'a, halitoadhuru nanilio vitimbi vyao chochote. Vitimbi vyote atakavyovifanya basi haviwezi kukukuta ewe Muislamu. Sharti moja tu, uweke uchamungu katika moyo wako, umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata afanye nini, hata afanye vitimbi vya aina gani, madhara yale na vitimbi hivyo haviwezi kukukuta ewe Muislamu. Kwa sababu gani? Unakuwa una kinga kuu ambayo inakulinda na madhara yale, ambayo ni kinga ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, faida nyingine ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taqwa sababun li salahi al-a'mali wa qubuliha wa maghfiratu dhunub. Uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu pekee itakayofanya mambo yako kuwa salama, shughuli zako kuwa nzuri. Vile vile ndio sababu pekee inayofanya matendo yetu kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ucha Mungu ndio sababu inayopelekea sisi kusamehewa yetu madhambi. Allah anasema katika Qur'an, katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyonyoka, na mseme maneno yaliyokuwa kweli, msiseme uongo. Mkifanya hivyo matunda yake ni yapi? Yuslih lakum a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala tukimcha basi atatufanyia sisi vizuri matendo yetu, kazi zetu tunazozifanya na shughuli zetu tunazozitenda, shughuli zile zitanyoka. Kwa sababu gani? Sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaghfir lakum dhunubakum, na vile vile mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawasameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha rasulahu, na yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumcha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, faqad faza fawzan adhima, mtu huyo anakuwa amefaulu ufaulu uliokuwa juu, ufaulu ambao hauna mfano. Ukimcha Allah ukamtii, ukayatekeleza aliyoyaamrisha na ukaacha aliyoyakataza, na vile vile ukamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufuata mwongozo wake aliyotufundisha, na vile vile kuacha njia aliyotukataza kuzipita njia zile, wewe utakuwa umefaulu ufaulu ambao hauna mfano. Ufaulu huo utakuwa ni hapa duniani na vile vile kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uwezo wake Allah na huruma zake Allah atakuokoa na adhabu yake na kukuingiza katika pepo yake. Ndugu zangu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida nyingi mno. Tukianza kuzitaja na kuziodoresha hatuwezi kuzimaliza faida hizo, kwani ni nyingi mno. La muhimu na la msingi, tukitaka kuishi vizuri hapa duniani na kesho akhera, ni juu yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ya rabbana sami'un qaribun mujibud da'awat. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر،